Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu wanahabari, tumewaita hapa tukiwa viongozi wa kimkoa wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mbele yangu pamoja nanyi tuna mashehe wa wilaya zote za Dar es Salaam, lakini pia wajumbe wa baraza la mashehe mkoa. Tumewaita wanahabari kutokana na wepesi wenu, lakini mchango wenu na ukweli wenu katika kutufikishia habari mbalimbali. Kutokana na tukio la maafa lililotokea tarehe 16 majira ya saa 3 katika eneo la Kariakoo, wilaya ya Ilala, mtaa wa Mchikichi, tukio ambalo tumelipokea kwa masikitiko makubwa, huzuni, lakini pia hofu iliyotawala nyoyo zetu tangu siku ile. Tumewaita hapa kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa kuonyesha nasi huzuni zetu, lakini pia kushirikiana na wale wote waliokumbwa kwa karibu sana na tukio hilo. Kwa hiyo tumewaita mtusaidie kutufikishia habari zetu kwamba tunawatangazia Waislamu wote na wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam katika siku ya Ijumaa ya tarehe 22 katika eneo la msikiti wa Mtoro, mtaa wa Mahiwa, jirani kabisa na pahala lilipotokea tukio la janga lile, kwamba tutakusanyika kama wana Dar es Salaam chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaombea ndugu zetu wale ambao walitawafu na kufariki katika tukio lile. Mwenyezi Mungu awasamehe na awape vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Lakini pia kuwaombea ndugu zetu ambao walijeruhiwa katika tukio lile, Mwenyezi Mungu awape shifaa, awaponye kwa haraka. Lakini pia kuiombea nchi kwa ujumla wake ambayo ndani yake kuna watu waliofikwa kwa karibu kabisa na tukio lile, kuanzia mama yetu Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, lakini waziri mkuu, mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini na mkuu wa wilaya ambayo kwamba limetokea jambo lile, pamoja na mbunge na familia za walioguswa kwa karibu. Wote hao tutafanya dua Mwenyezi Mungu atupe subira kwa ujumla, lakini pia atupe moyo utakaorudisha katika maisha yetu ya kila siku, na tupate kulipokea tukio lile kwamba kama anavyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauwafiki msiba isipokuwa tayari ulikuwa ushaandikwa katika kitabu chake kabla ya siku ya tukio kama lile. Kwa hiyo tunawaomba ndugu zetu wanahabari mtufikishie habari hizi kwamba tarehe 22 baada ya swala ya alasiri siku ya Ijumaa, pahala msikiti wa Mtoro, tutakusanyika kwa ajili ya dua hiyo kubwa sana. Shime alaikum nyinyi wanahabari, lakini pia na wale wote ambao kwamba zitawafikia habari hizi, tukusanyike pamoja kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na majanga kama haya, yasiwe ni kitu chenye kurejea rejea, na tujue kwamba sisi waja wake ni madhaifu tunaomhitaji katika maisha yetu ya kila siku. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.